Ni kikao cha kikatiba na madhumuni yake makubwa ni kufanya tathmini ya mwenendo wa chama katika kipindi cha miezi 6 ya awali kabla hatujakwenda kwenye kikao cha baraza kuu. Na tuliamua kujiwekea utaratibu huu kwa madhumuni makubwa ya kutaka kufanya uangalizi au ukaguzi wa matukio ambayo ni ya muhimu yaliyotokea katika kipindi cha miezi 6. La kwanza, wafanyakazi hewa. La pili, vyeti vya kughushi. Katika kipindi hiki cha miezi 6 tumekumbwa na mtafaruku mkubwa hasa wa vyeti vya kughushi. Sisi peke yetu kama chama, wanachama wetu wapatao 2744 wamekuwa wahanga katika hili tatizo. Tumefanya jitihada za kukutana na serikali mara kadhaa, kulizungumza kwa undani hili swala, ya kukutana na wenzetu wa shirikisho TUCTA ili kutengeneza mkakati wa pamoja jinsi ambavyo tunaweza kwenda kukaa na serikali ili kulipatia ufumbuzi swala la wafanyakazi wenye vyeti vya kughushi, ili angalau tuweze kufikia mahali pa makubaliano. Sisi msimamo wetu ni ule ule kwamba tunakwenda kukaa mezani tujadiliane kwa nguvu ya hoja ili hatimaye tutoke na msimamo wa pamoja. Kwa hiyo ninachowaomba na kuwasihi nyie kama viongozi na zaidi wanachama wetu ambao wameathirika na hili tatizo la vyeti vya kughushi, waendelee kuvuta subira wakati sisi kama chama na vyombo vya kiserikali vinaendelea kutafuta ufumbuzi ambao utakuwa wa manufaa kwetu sisi kama watumishi wa serikali. Tatizo la darasa la saba ambalo nalo pia limetuathiri kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sasa hivi tunaendelea kukusanya takwimu, lakini dalili zinaonekana kwamba idadi inaweza ikawa kubwa kuliko ile ya vyeti vya kughushi. Yapo maeneo ambayo tunaona sisi kama chama taratibu zimekiukwa, na kutokana na vielelezo ambavyo tumeendelea kuvipokea kutoka kwa wanachama wetu walioathirika kutoka mikoani, inaonyesha kwamba kuna maeneo serikali imekwenda kinyume na taratibu. Hili naomba niliseme, niliweke wazi. Tunaendelea kuzungumza na serikali. Yapo maeneo ambayo wenzetu tumekubaliana nao na wamelegeza kamba, lakini yapo maeneo ambayo bado yanaonekana yana utata. Tukijiridhisha na tukaona kwamba tunaweza kutumia vyombo vya kutafsiri sheria katika kutafuta haki za wanachama wetu, hatutasita kutumia vyombo hivyo ya mahakama ili kutafsiri sheria zetu za ajira zilizowaingiza wale watumishi wa darasa la saba kwenye ajira za utumishi wa serikali, basi tutakwenda kwa ajili ya kutaka sheria zitafsiriwe, kwa sababu hapa ndio mahali sasa solidarity inataka ipewe nguvu yake. Tusisite, tusirudi nyuma. Kama kuna mahali mtu anaweza kukemea akemee, kama kuna mtu mahali anaweza akasema asemee, mradi tuongeze nguvu zetu, mradi na sisi tusivunje sheria. Hilo ndio la msingi. Sasa lazima tulipe deni. Kulipa deni ni kuwatendea yaliyo haki wanachama wetu, kusimamia maslahi yao, kutetea haki zao Na kuhimiza uwajibikaji, hasa sasa, na naomba nilisisitize, hasa sasa. Tuache kufanya kazi kwa mazoea, tufanye kazi kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu tulizojiwekea. Saidia kuhakikisha kwamba wanachama wetu wanaendelea kuwepo katika ajira.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.